Kabisa, ulizungumza kule nyuma kwamba wapo watu ambao wameshafanya uhalifu kwenye mitandao, saizi kazi yao wanachokifanya ni kukimbia kimbia, lakini ukasema wazi kwamba hawawezi kukimbia sababu napata kuna watu ambao mnawashikilia kwenye matukio kama hayo ya kwenye mitandao. Niona kuna taarifa moja mliitoa hivi karibuni na akapelekwa tukaona. Kuna watu wengine ambao wako mmeshakamata ambao wanahamasisha mambo kwenye mitandao.
Wapo na kesi nyingi zimeshapata mafanikio mahakamani na makamanda wanakuwa wanatangaza, na wapo ambao wamekamatwa, makamanda wetu wa jeshi la polisi wamekuwa wakitangaza. Hata mimi mwenyewe nishatangaza kwamba watu fulani wamekamatwa kutokana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na wafikishwa mahakamani, na tutaendelea kuwasaka. Tatizo ni muda tu na wakati. Tutakufikia tu. Kama tutakufikia basi labda Mwenyezi Mungu ameamua kukuchukua, muda wako umefika kuondoka duniani, basi ndio kesi yako itakuwa imeisha. Lakini kama uko hai, hata kama umeshinga mkongojo, teknolojia imetuwezesha kuhifadhi kumbukumbu kwamba huyu mtu tunamtafuta. Usije wewe tengeneza tu akaunti ambazo ni feki, akaunti bandia, ukisema kwamba upo salama, hujulikani. Hii teknolojia kuna walioitengeneza, na walioitengeneza ndio wanatupa mafunzo sisi jeshi la polisi namna ya kupata hawa watu. Kwa hiyo usijidanganye sana. Alafu hii simu kwa mfano, simu siku zote yani imekufanya usiwe salama. Wewe sio salama. Si unaona kwenye simu yako kuna kitu fulani kiko pale kinazunguka zunguka. Tulishawahi kujiuliza ni kitu gani kile? Sasa wewe unatumia tu laptop, unatumia simu, unasema mimi nimejificha sana, mimi nimesoma IT sana, hawaniwezi. Umedanganywa, umekaa mahali unatengeneza maudhui ya matusi, unatukana watu, unafikiri umefaulu sana, lakini unaendelea kuishi kwa wasiwasi, na mwisho wake utaendelea kuvuta bangi, ili kwa sababu utakuwa na hofu kila saa, utatafuta kitu cha kukufanya uwe na courage. Courage utaenda kutafuta bangi au madawa ya kulevya, na madawa ya kulevya si mnaona mamlaka inavyowarukia sasa hivi. Utarukiwa wakati wote, lakini unaweza ukaharibikiwa akili na ikawa ndio mwisho wa maisha yako.